Kwenye huu mkoa ni marufuku kwa mtu aliyepoteza maisha au aliyetangulia mbele za haki kung'ang'ania maiti yake kwa sababu hana uwezo wa kulipia gharama za matibabu zilizomleta hapo. RMO ananisikia? DMO ananisikia? Si jambo jema mtu aliyemleta ndugu yake amepambana, mwingine ameuza mpaka shamba, mwingine alikuwa anaendesha pikipiki kauza mpaka pikipiki, mwingine alikuwa na kakibanda kake ameenda mpaka kukopa kwenye vikoba kule ili kumuuguza ndugu yake. Imetokea ameitwa mbele za haki, mmempa bili pale, kaonyesha uwezo wake wa kulipa ukoje, mpaka mnabaki na maiti yake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka anatafuta sehemu nyingine ya kuchangishana, bado anashindwa kukomboa mwili wa ndugu yake. Huu si binadamu ambao tumeelekezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya kwa binadamu wenzetu. Tunakwaza pia imani za ndugu zetu. Ndugu zangu Waislamu wanajua utaratibu na imani ilivyo. Haiwezekani wakabaki wanahangaika kuzunguka kuchangishana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe umeng'ang'ania tu maiti. Alafu hata ukiachia hiyo maiti unaenda tena kuizika kama dampo, kwenda kumtupa ndugu yao kule. Tusilete maumivu na mateso. Pale ambapo kweli mmebaini ya kwamba mwananchi huyu hana uwezo, ruhusuni mwili wake uende ukazikwe. Na kama kuna lazima kuna bili, leteni kwa mkuu wa mkoa, mimi nitapambana nayo kutafuta namna ya kusaidia, lakini si kumbebesha mwananchi. Na maelekezo ya serikali ishatolewa ya kwamba jambo hilo lisifanyike. Sasa narudia tena kwenye huu mkoa kupitia hapa Monduli, kwenye wilaya ya Wababe kabisa majasiri, tunarudi kwenye msingi ya kwamba hakuna mwananchi kung'ang'ania maiti ya ndugu yao pale ambapo ameshindwa kulipia gharama kutokana na hali duni ya familia yake. Sambamba na hilo, mtumishi yoyote aliyoko kwenye sekta ya afya, hata kama umegafilika vipi, mwananchi akija, una jukumu la kutabasamu na kumhudumia kwa upendo. Kinyume na hapo, utakuwa wewe unachagiza kuongeza maumivu ya ugonjwa alionayo, jambo ambalo sio jema, na imani hata nyinyi hamtarajii kuwa hivyo. Tuwaombe sana ndugu zangu wa sekta ya afya, tuwe mfano bora, na kwa Monduli hii mna heshima kubwa. Monduli ni tofauti na wilaya nyingi sana. Tunao viongozi wafanya kazi kubwa na heshima, na wametujengea heshima si tu katika mkoa lakini pia taifa na kimataifa pia. Tuwaenzi kwa kuhakikisha tunakuwa mfano wa utendaji kazi bora, majasiri, tusiokuwa waoga kusimamia na kudai haki zetu, wawajibikaji kweli kweli usiku na mchana, na mwisho mstari wa mbele wa kuwatetea wananchi.